Amen. Bwana Yesu asifiwe na kusalimu katika jina la Yesu. Leo nataka nifanye maombi na wewe. Yaani ni dakika 23 za kuachiliwa. Naomba tuombe pamoja. Kama una shida yoyote, changamoto yoyote, kiuchumi, kiafya, kukataliwa, uzazi na vitu vingine, na kuambia kwamba unafunguliwa. Ni dakika 23 za kufunguliwa. Ni maombi ambayo nataka tuombe pamoja.
Kama huja subscribe, subscribe channel hii ili kwamba tuende pamoja. Kama ni watu ambao wako TikTok pia Facebook huko wananifuatilia, nahitaji tuende YouTube tukasubscribe ili kwamba tuwe pamoja, kwa sababu kuna baadhi ya content ambazo hazitakuja huku.
Ingia kwenye app ya YouTube, andika neno Samuel Yilakoze au Mwanga Gizani. Subscribe channel hiyo na Mungu akubariki.
Karibu sana YouTube channel kwa Mwanga Gizani au Samuel Yilakoze, search tu majina mawili yataonekana, nawe nahitaji uweze kusubscribe tuende pamoja. Mimi nataka nikupe neno la Mungu linasema ya kwamba wakati ule Yesu Kristo alitamka neno akisema kwamba njooni kwangu ninyi nyote wenye kusumbuka na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa hiyo iko mizigo watu wanayo, wanateseka nayo. Lakini pia Yesu alisema kwamba lolote muombalo kwa jina langu hilo nitalitenda pia. Lakini yote ni kwa neema ya Mungu tu, yamezungumzwa kwa uweza wake na kutufunulia sisi tuweze kuomba. Lakini tazama, Mungu anahitaji kuiona amani yako ikitawala. Yes, ikitawala. Kwa hiyo wakati huu unahitaji ujiweke sawa. Ujiweke sawa kama uko sehemu ambayo si official kwa maombi. Yes, kama si official kwa maombi, kwa kweli hii video nahitaji ukaiweke pause kidogo. Iweke pause kidogo. Ukienda eneo lenyewe kama ikiwa sawa, basi nahitaji ili kwamba ufungue hii clip ili tuweze kuomba pamoja. Nasema tena, kama uko sehemu ambayo sio sahihi, nahitaji hii clip ukaiweke pause kidogo. Najua kwamba kuna mtu ambaye nazungumza naye, yani hali yake ya kiuchumi iko vibaya, iko vibaya. Hali yake ya kiuchumi haiko vizuri. Lakini pia kuna mtu nazungumza naye mahali hapa, hali yake kabisa ya kiafya iko sawa, haiko sawa. Lakini kuna mtu nazungumza naye mahali hapa pia, hali yake pia ndoa haiko salama, haiko salama. Yani nazungumza na watu wa tofauti tofauti, nitaenda kuombea. Lakini pia kuna mtu ambaye nazungumza naye ni tasa, yani hazai, yani uzao wake, yani kuna uzao wake unatafunwa na ibilisi, akibeba mimba inashuka. Naomba nao pia watu, naomba nao pia. Nahitaji nisikie ushuhuda kwa mtumishi wa Mungu. Mungu ametenda kwangu, Mungu amefanya, Mungu amefanya. Nahitaji kuona shuhuda zikija. Mungu naye atukuzwe zaidi. Si mimi naye tukuzwa, ni Mungu anayetukuzwa, kwa sababu mimi ni mwanadamu kama wewe. Ila mimi nakuombea, nakuombea. Twende kuomba pamoja. Nataka nianze kuomba na watu tofauti tofauti. Wewe kama ni mtu wa hilo grupu, nahitaji napofika kwenye eneo lako, omba sana, omba sana. Omba sana, nikigusia tu yale maisha yako, omba sana, ili kwamba yaani inapokuwa naomba na wewe huko unaomba. Ndio maana nimesema kwamba hii sasa haihitaji kuplayiwa wakati wa sokoni. Eti uko sokoni kwenye biashara yako, kwenye sehemu fulani mkusanyiko, inahitajika ukiwa uko peke yako unaomba na mimi maombi haya, Mungu anakuachilia. Mungu anakuachilia. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, tazama umesema wewe kwenye kitabu kile cha Yohana Mtakatifu 14 13 mpaka 14 kwamba mtaomba lolote kwa jina langu nanyi mtatendewa. Lakini Mathayo 7:7, ombeni nanyi mtapewa. Baba, naomba kwa ajili ya mtu huyu. Lakini Mungu, tazama umesema mtagusa wagonjwa, watu wenye shida, wenye matatizo kwenye vichwa vyao watapokea uzima. Mungu, nami niko mbali na huyu mtu ambaye ananisikiliza, lakini nalituma neno, nalituma neno, maana wewe unaliangalia neno lako na kuweza kulitimiza. Baba, tazama, nalituma neno lako likatende kazi, likafanye kazi kwa mtu huyu, likatende kazi kwa mtu huyu, akaachiliwe mtu huyu sahihi. Baba, tazama, kuna mtu nazungumza naye, kuna mtu nazungumza naye, kuna mtu nasema naye. Nahitaji Bwana ukamwachilie, ukamwachilie, ukamwachilie. Tazama Baba, naanza na mtu ambaye ana magonjwa. Kuna mtu ambaye ana magonjwa, sijui ni magonjwa gani anayoumwa, lakini najua kwamba yeye anayajua. Nahitaji Baba, kwa damu yako ulisema kwamba wewe ni uponyaji wetu. Katika kitabu kile cha Yeremia, kitabu kile cha nafikiri kitabu cha Isaya sura ya 53 nasema kwa kupigwa kwako tumeachiliwa, tumeponywa, Bwana wa majeshi. Baba tazama, gusa, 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 gusa magonjwa hayo. Gusa hayo magonjwa, gusa hayo magonjwa, gusa hayo magonjwa, gusa hayo magonjwa, gusa, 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 gusa. Haya, naagiza malaika ambaye anakwenda kuachia uponyaji mahali hapo sahihi.
Malaika, malaika, malaika anashuka, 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 anashuka na uponyaji, anashuka na kufunguliwa, anashuka kwa damu ya Yesu, anaachilia. Kuna watu wanawaachilia, kuna watu wanaachilia. Kuna mtu nasema hii, nasema naye saa hii, achiliwa, achiliwa, achiliwa. Hayo magonjwa sio ya kwako. Hayo magonjwa yametumiwa, hayo magonjwa sio ya kwako. Aya, moto, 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 moto. Unakwenda kuramba magonjwa yote. Moto, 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 moto. Moto wa Bwana, moto wa Bwana. Unaramba magonjwa yako yote. Unaramba magonjwa yako yote. Ewe pepo uliyeleta magonjwa kwa mama huyo, uliyeleta magonjwa kwa baba huyo, achilia, achilia. Uliyeleta magonjwa kwa binti huyo, kwa kijana, achilia mara moja. Moto wa Bwana, moto wa Bwana unashuka. Moto unashuka, moto unashuka. Naagiza kimbunga kinachokwenda kubeba matatizo yako ya magonjwa. Kimbunga, kimbunga, kuanzia kichwani mpaka utosini. Kimbunga, kimbunga. Aya, moto, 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 moto. Ewe pepo mwachilie. Aya, chomoka, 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 chomoka. Chomoka, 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 chomoka. Achilia, achilia mwili. Achia mwili, achia mwili. Moto wa Bwana, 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 moto wa Bwana. Kuna mtu anaachiliwa, kuna mtu anaachiliwa, kuna mtu anaachiliwa, kuna mtu anaachiliwa. Moto wa Bwana, moto wa Bwana. Pepo toka, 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 toka. Nakuamuru, nakuamuru, toka, toka. Aya, moto, moto, moto. Toeka, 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 toeka. Achilia, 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 toka, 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 toka. Na kukataa, na kukataa, na kukataa, toeka, toeka, toeka. Achilia huyu mgonjwa, huyu mgonjwa mwachilie. Toeka. Huyu ni mzima tena, sio mgonjwa. Toeka, toeka. Huyu ni mzima. E Bwana, gusa tumbo. Gusa tumbo, gusa tumbo. Gusa tumbo, gusa tumbo. Gusa tumbo, gusa tumbo. Gusa tumbo, gusa tumbo lake. Gusa kichwa, gusa kichwa. Gusa kifua, gusa kifua. Roho Mtakatifu, gusa kifua. Gusa miguu, gusa miguu. Gusa nyayo, gusa nyayo. Ziko nyayo zake, gusa nyayo. Gusa, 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 gusa. Gusa kiuno, gusa mgongo. Gusa, gusa, gusa. Gusa mabega, gusa mikono. Yesu, gusa, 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 gusa. Aya, anapokea, anapokea, anapokea uzima, anapokea, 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 anapokea katika jina la Yesu Kristo. Pokea uzima katika jina la Yesu Kristo. Pokea uzima, pokea kuachiliwa, pokea, pokea katika jina la Yesu Kristo. Pokea uzima kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Pokea uzima katika jina la Yesu. Endelea kuomba. Wewe kama ni mgonjwa, endelea kuomba, endelea kuomba kwa nguvu. Unaachiliwa saa hii, unafunguliwa, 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 unaachiliwa, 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 unaachiliwa sahihi, unaachiliwa, unaachiliwa. Mungu anashuka, anashuka ndani yako, anakuachilia, anakuachilia. Moto, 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 moto wa Bwana, moto wa Bwana. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima katika damu ya Yesu. Baba, tazama, kuna mtu nasema naye Bwana, yeye amekataliwa sana na familia yake. Walishamtenga familia, walishamtenga familia, walishamtenga. Baba, nahitaji ukamrudishe imani nyumbani mwake, ukamrudishe Baba kwenye uzao wake, ukamrudishe Baba kwenye familia yake. Natamka hivi kuanzia saa hii, simu ya familia ianze kuita sasa. Simu ya familia, kama ni mtoto ameshaachwa na familia, kuanzia sasa hivi sasa narejesha upendo wa familia, akarudishiwe familia yake. Baba akarudishiwe familia yake. Pepo aliyemtenga na familia, toka, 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 toka. Mwachilie, mwachilie. Kuna mama huyu anateseka, familia wamemwacha, watoto wake wamemsusa. Tazama, kuna baba huyu pia familia wamemwacha. Baba anahitaji ukamwachilie, achilie familia zake tena wawe pamoja naye. Anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Au kaachiliwe kuanzia saa hii. Simu ya familia ikaanze kuita tena. Simu ya familia, waliokuacha, waliokutenga, wale ndugu zako, marafiki waliokutenga, wakaanze kukutafuta kuanzia wakati huu. Kila nuksi, kila nuksi, kila mikosi waliokurushia, mapepo waliokurushia, hiyo nuksi inatoka, inatoka, inatoka sahihi, inatoka sahihi, inatoka sahihi, inatoka hiyo nuksi, inatoka, inatoka kuanzia sasa, inaachilia, inaachilia hiyo roho, hiyo roho waliokubebesha, inatoka, inatoka, inatoka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Waachiliwa, achiliwa, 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 achiliwa. Wale waliokutenga, marafiki zako waliokutenga wanaanza kukupigia simu sasa, wataanza kutafuta. Kila ndugu zako waliokuacha wanaanza kutafuta sasa. Ile nuksi inatoka, naagiza moto inakwenda kuramba roho zote za manuizi mabaya, kila roho ya mapepo, kila roho ya kila aina, mikosi yote, moto, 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 moto. Roho Mtakatifu wanaachilia, wanaachilia katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Moto wa Bwana, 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 moto wa Bwana unashuka, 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 unashuka. Moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto unashuka, moto unashuka, moto unashuka, moto unashuka, moto unashuka, moto, moto, moto wa Bwana, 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 shuka, shuka, ramba kila madhabahu zote zote juu ya kijana huyu, juu ya mama huyu, juu ya binti huyu, juu ya baba, achilia, achilia zote, nazipiga moto kwa damu ya Yesu. Baba, tazama, kuna mtu nazungumza naye hapa, ni mfanyabiashara mzuri, lakini kila anapofanya biashara mipango yake haiendi. Lakini tazama Baba, tazama, na ni mtu wa kila wakati tu anaingia rosi rosi tu, kila wakati, kila wakati rosi. Baba tazama, tazama, nakataa, nakataa hizo rosi zote zinazoingia ndani yake, nakataa, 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 nakataa. Mungu wa uzima, shuka, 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 shuka. Sema naye, sema naye, sema naye, sema naye, sema naye. E Bwana wa majeshi, Bwana wa Bwana, zungumza naye, zungumza naye, zungumza naye, zungumza naye, zungumza naye. Baba, kuna mtu nazungumza naye sahihi, Bwana ana changamoto ya kifedha. Tazama, kuna chuma ulete ndani yake, chuma ulete na wanamuibia fedha katika hali ya sitofahamu. Kuna uchawi ndani yake, kuna uganga ndani yake, kuna roho za giza ndani yake. Baba tazama, nakataa, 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 nakataa roho zote nazikataa, nakataa hizo roho, roho za ukoo, mizimu ya ukoo ikamwachilie, ikaachilie familia yake, uzao, ikaachilie biashara yake. Moto, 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 kila aina ya mamlaka za giza zikamwachilie. Anapofanya biashara haiendi, biashara inakuwa ngumu. Tazama, anafukuzwa kazi. Kuna mtu aliyefukuzwa kazi mahali hapa, nahitaji Mungu akasimame tena, akarejee tena kwa damu ya Yesu. Baba tazama, huyu mtu ambaye biashara yake haichanganyi, kuanzia wakati huu natamka, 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 kuanzia wakati huu akapokea uzima, atakapokea uzima kwenye biashara yake, akaachiliwe, akaachiliwe. Moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana, mikosi yote, moto wa Bwana katika jina la Yesu. Kuanzia saa hii biashara yake akaanza kuchanganya, akakutukuze wewe katika jina la Yesu. Kuna mtu ambaye amefukuzwa kazi, kuna mwingine ambao hajafukuzwa kazi, lakini bosi wake hawaelewani kabisa, hawaelewani, yani ni kelele, ni ugomvi. Nahitaji neema yako ikamfunike, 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 ikamfunike kuanzia leo, ikamfunike, ikamfunike. Bwana, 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 shuka, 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 anza kufanya kazi, anza kufanya kazi Bwana majeshi, tenda, tenda. Naagiza malaika wa vita wanaotengeneza, tengeneza malaika wa vita, tengenezeni, tengenezeni mahali ambapo anafanyia kazi, tengenezeni. Anza kuweka mahusiano mazuri yeye na bosi wake. Aya, moto, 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 katika damu ya Yesu Kristo. Anza kuomba, anza kuomba, omba kwa nguvu, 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 omba sana, omba sana, omba sana, omba sana, omba sana, omba kwa nguvu, omba kwa nguvu, omba kwa nguvu, omba, omba. Mungu anafanya jambo jipya kwako. Anza kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Anza, endelea, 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 endelea kuomba, endelea kuomba. E Bwana majeshi, Bwana mabwana, tazama Baba na wakabidhi wote wale wote wenye changamoto. Mungu tazama hata huyu mama, huyu baba, huyu kijana, huyu binti, tazama, unamjua, unamtambua Bwana majeshi. Huyu mgonjwa, huyu mgonjwa unamjua, unamtambua Bwana, akaachiliwe, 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 akaachiliwe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kuna mtu yuko nasema naye yuko Ulaya, yuko Ulaya. Kuna mtu nasema naye yuko Ulaya, yuko Ulaya, mwingine nasema naye yuko Tanzania, mwingine yuko Tanzania, mwingine yuko Kenya, mwingine yuko Mozambiki, mwingine yuko Kongo, mwingine yuko Uganda, mwingine yuko Uganda, mwingine yuko Burundi. Sasa kuna watu nasema nao watu wa nchi mbalimbali. Baba, nahitaji ukawaponye, ukawaponye. Anza kuomba, anza kuomba wewe unayenisikiliza, anza kuomba, unatoka, unatoka. Kifungo hicho cha magonjwa, vidonda vya tumbo vinaachilia, magonjwa yanaachilia, magonjwa yanakuachilia, moto, moto, moto unashuka sahihi kwako, moto unashuka sahihi kwako, unaachiliwa, uzao wako unaachiliwa, biashara yako unaachiliwa. Wewe uliye tasa unaanza kuzaa tena, unaanza kuachiliwa, unaachiliwa. Omba, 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 omba. Wewe uliyekataliwa, omba, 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 marafiki wameukimbia, omba, omba, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, nuru ya Bwana ikaangaze. Moto, moto, moto. Roho Mtakatifu shuka, shuka Roho wa Bwana, shuka Roho wa Bwana. Rika saka rabo saika tata sika ria momomo sika rika tatata raika saka tata rika sabo saika. E Bwana shuka, shuka Bwana, simama, simama, Mungu wetu wa uzima, simama Bwana, shuka ndani ya huyu, shuka ndani ya huyu, shuka Bwana, shuka Bwana, shuka Bwana. Asante Bwana, asante Bwana, asante Roho Bwana, asante, asante. Kuna mtu anaachiliwa, kuna mtu anaachiliwa kwa sahihi, kwa sahihi, kwa sahihi. Rika saka rabo saika tatata rika tata raika saka riba. Yesu Kristo, shuka, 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 shuka. Anaachiliwa mtu sahihi, anaachiliwa mtu sahihi, anaachiliwa mtu sahihi, anaachiliwa mtu sahihi, anaachiliwa mtu, anaachiliwa mtu sahihi, anaachiliwa, anaachiliwa. Aya, omba, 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 mama, omba, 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 unaachiliwa, unaachiliwa. Omba, anza kuomba tena. Omba, usiogope, omba, usiogope, omba, usiogope. Mungu yuko pamoja na wewe. Omba, omba, omba. Umelia sana, umeteseka sana. Huu ni mwisho wa matatizo yako. Umeteseka sana mtu wa baba. Huu ni mwisho wa changamoto zako. Huu ni mwisho wa changamoto zako. Ni mwisho wa matatizo yako. Umeomba sana, umelia sana, umeteseka, umekataliwa sana. Huduma yako imemezwa. Ulikuwa ni mwombaji mzuri, unaachiliwa. Ulikuwa ni mwombaji mzuri, unaachiliwa. Unaachiliwa, unaachiliwa. Mungu anafanya jambo jipya ndani yako. Anafanya jambo jipya ndani yako. Rebo saika tata sika rabo soka ria momomo sika raka tata ta sika rabo ria momomo sika daka ria tata saira rika tabo rika tata saka rimo momo sika raka ria tata saira rika dada raibo bobo sika tata. Anaachilia Mungu, anaachilia Mungu uweza na nguvu ndani yako roko rika tata tata raka tata sika ria momo momo sika riaka tata rie momo riaka tata rikoko riaka tisaka riemo momo mo sika tata ta ria momo sika ti riaka tata ribaba riaka sakata ryoko tai rika saika tata ye rebo rebo saika riko nguvu, iko nguvu, iko nguvu, inafanya kazi, inafanya kazi ndani yako. Omba mama, omba baba, omba kijana, uzao wako unaachiliwa, uzao wako unaachiliwa. Kuna Mungu anafanya jambo jipya, Mungu anafanya jambo jipya. Mungu anashuka, anashuka na hukumu, anashuka, anashuka na uzao wako, anakuachilia, anakuachilia. Wewe usiyezaa, wewe usiyezaa, anza kuomba. Raka saka ria momo momo mo saika tata rika ta riakaka saika rika sakata rimo momo saika riakata rimo saka rikata ria momo momo reika kaka raika rika tata sapa papa reika ta. Anza kuomba, anza kuomba kwa nguvu. Mungu anashuka, Mungu anashuka, Mungu anashuka, Mungu anashuka. Mungu anakufungulia, anakufungulia milango ya mafanikio, anafungua kila mifungo iliyokufunga, inaachilia, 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 inakuachilia kwa mara moja, inakuachilia mara moja, inakuachia mara moja, inakuachilia, inakuachilia. Bwana shuka, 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 Bwana shuka. Anza kuomba, anza kuomba mtu wa baba. Anza kuomba, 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 endelea kuomba. Nataka leo Mungu afanye jambo jipya. Uanze kutoa ushuhuda. Baba ametenda, ametenda Baba, ametenda Baba yangu wa mbinguni. Anza, uanze kutoa ushuhuda. Ushuhuda wako ni muhimu sana kwa madhabahu yetu. Ushuhuda wako ni muhimu ukitendewa. Usiache, usibaki kimya na ushuhuda wako. Mungu ni mwaminifu, anatenda. Anza kuomba, omba na kuachia dakika 2 ili za kuomba kwa Bwana. Anza kumshukuru Mungu, ameshatenda jambo jipya. Anza kumshukuru Mungu na kuachia dakika 2 tu, na nyamaza kimya, biti inaendelea. Anza kuomba, ni dakika 2 wakati unaomba, wakati unaomba, wakati unaomba. Anza kuomba. Endelea kuomba, endelea kumshukuru Mungu. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Wala usiogope, yuko Mungu mahali hapa. Wala usiogope, usiogope, usiogope. Wala usiogope, mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu, usiogope, usiogope. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Ameshafanya. Wala usiwe na wasiwasi, uzao wako umeachiliwa, magonjwa yako yameondoka. Anza kuomba, anza kuomba. Anza kuomba, ni biti naenda, anza kuomba.
Asante kwa sababu umeomba nami maombi hayo. Mungu ni mwaminifu na mwenye nguvu, akutendee yaliyo makubwa. Na kutakia siku njema, wakati mzuri. Unaweza ukatuma sadaka yako ya hiari kwa namba hizo ambazo ni 076 71 70 71. Unaweza kuangalia kwenye bango hilo ambalo liko hapo. Sapoti huduma hii na Mungu akutunze. Kumbuka, ukitendewa, Mungu akikutendea jambo, kumbuka kushuhudia. Shuhuda wako ni muhimu kwetu ili kwamba tutiwe moyo. Mungu akubariki na kutunze. Shalom.